Haya, asante sana wanabunge, Mr. Speaker. Asante sana.
Arusha mkono.
Nikiongea sina maneno mingi, niko na maneno mbili peke yake. Niko na maneno ya ADANI na niko na maneno ya Gachagua. Wacha nianze na ADANI. Mambo ya ADANI, mimi sikuona makosa yoyote ambayo ilikuwa mambo ya ADANI. Mimi wakati nilisoma hiyo karatasi nikaangalia na sikuwa nimetoa siri. Sikuwa nimetoa siri because mimi nilishakubali ADANI iko sawa. Mambo ya pili, baba jana aliongea amesema ADANI iko sawa. Kwa nini nasema hivyo?
Songa order.
Nasema hivyo kwa nini? Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, Uhuru Kenyatta aliunda mabarabara mingi hapa Kenya. Wakati aliona alikopa pesa mingi mpaka angeweza kukopa tena, alienda China akachukua, akaongea na contractors na government ya China, akakuja akajenga barabara ya Mombasa Road. Hiyo barabara imeandika Wakenya na Wakenya wanapata kazi hapo na wanapata mshahara every month, na hiyo barabara inajilipa peke yake. Kama ni uongo?
Kweli?
Ya pili, mambo ya SGR ile kwenda Mombasa inajengwa sasa, inaenda paka Suswa, sasa inaenda paka Uganda. Kama unataka kazi enda hapo, by next week iko hiyo SGR, hiyo SGR, relax.
Hao watu wa Raila hao. Nimechoka.
Hiyo SGR tuliona pesa ambayo inataka kujenga hiyo SGR ilikuwa pesa mingi, na Kenya ilikopa pesa mingi kuliko ile ilikuwa inatakikana. Former President Uhuru Kenyatta alienda China tena because hao ndio macontractors ambao wanafanya kazi nzuri siku hizi. Alienda akaongea na tena wa China, wakakuja wakajenga SGR kutoka Nairobi Suswa mpaka Mombasa. Si mnaona? Iko SGR inajilipa peke yake na watu wengi wamepata kazi hapo, wanalipwa every month.
Summarize.
William Samoei Ruto, jamaa muungwana kazi sana. Wakati tulipiga kura 27, hii kura ya juzi 2022, mimi kama Engineer Kevin sikuwa nimesupport William Samoei Ruto. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga. So wakati Raila alikubali, Ruto alitafuta Raila Amolo Odinga. Raila alikubali kuingia kwa serikali. Sisi kama watu wa ODM tuliingia kwa serikali.
30 seconds.
Haya. Tumekubali, tumeingia kwa serikali. Wakati sasa Uhuru, sasa tumepata pesa ilikopa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta mpaka tungelipa vizuri. Ruto alitumia criteria ile Uhuru alitumia. Akaita wale wataalam, wale wenye ADANI wakuja hapa airport wasaidie vile Uhuru alisaidia kwa wale wengine. Na hiyo ndio process ambayo iko, watafanya kazi tena, wataandika wafanyakazi wengi Kenya.
Summarize.
Sasa mimi naomba Wakenya wasipinge kitu ambayo iko sawa. Thank you.
Thank you.